Enda sawa na nini?
Hakujawa kugumu kokote. Hii si kazi kama ilivyokuwa kazi nyinyi mnavyofanya hapa. Mnaweza kusema kama kazi ni ugumu kwa sababu mmekuja usiku kutupokea. Sio gumu, ni sehemu ya kazi tu. Kazi ilienda vizuri, mapokezi yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini matokeo hayakuwa rafiki kwetu, lakini ndio kama unavyofahamu ndio mchezo wa mpira. Tumekuja kujiandaa, kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Nashukuru.
Kulikuwa na ugumu gani wa kufanya maandalizi kwenye
Wewe msubiri mwalimu atoka sasa hivi nitazungumza naye.
Mwalimu, sasa tunataka Kiswahili mwalimu, ndio maana
Yule ni head coach.
kidogo tu.
Sasa mbona lazimisha?
Tunajadili.
Sasa hiyo ni protocol, tunajadili nini? Hiyo ni protocol kwamba mwalimu mkuu yupo na kuja kufanya. Kwa msame kwenye hii. Tusikie sisi tunazungumza nini jamani? Au sio? Itakuwa haiwezekani.
Ankal kama kawaida.
Kocha huyo Juma Ramadhani Mgunda akiwa anaingia ndani ya ndinga baada ya kutoka kule nchini Guinea kucheza mchezo wao wa kwanza, akiwa anaenda kuambatana na makocha wenzake baada ya kuingia ndani ya gari. Hawa ni baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, nao pia wakiwa wanasiri hapa katika hili kuingia ndani ya gari.
Upate tasubia kwa pia. Simama hapo. Maliza mwanangu.
Ni kocha msaidizi huyo akiwa na yeye ameondoka, na kwa mbali namuona kocha Juma Ramadhani Mgunda naye pia akiwa ameshajongea hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa pale kwa mbali akiwa anasalimiana na baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, wakiwa bado wanazungumza pale kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali wakiwa wanajadili moja wa maana moja ama nyingine. Huyu ni kocha Ramadhan Juma Mgunda akiwa anazungumza na vijana hapo. Namuona Kibu Dennis Prosper naye pia akiwa anatoka ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa naye anaingia kwenye ndinga gari. Namuona huyo Kibu Dennis akiwa na yeye anajongea pale akiwa amenuna kweli kweli, ni kwa sababu tu ya matokeo ambayo waliweza kuyapata kule. Namuona sasa Kibu Dennis yule ananyosha njia sasa, sijui anaelekea wapi, analipita gari lao la Simba. Ni kocha huyo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa kwenye gari na yeye akiwa sasa anaelekea katika gari lake, na akiwa bado anashangaa shangaa hapo sasa, akiwa na yeye anaingiza begi lake ndani ya gari kwenda kujiungana na wachezaji wake baada kutoka kule nchini Guinea kwenda kwa kupumzika kusubiri na hatua nyingine. Ukumbuke mara kwanza walisema kwamba wao baada ya kutoka hapa sasa wataenda kupumzika, kisha wataingia kambini kwenda kujiandaa katika mchezo wa hatua ya pili katika hatua ya makundi, mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2023, mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Hiki ni kikosi cha Wekundu Msimbazi. Sasa hilo ndo ndinga wakiwa wameshaingia ndani ya gari, wakiwa sasa wanajiandaa kwenda kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa raundi ya kwamba yeye hawezi kuzungumza chochote. Hawa ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba. Huyo ni Triple C pamoja na Moses Phiri wakiwa wanaelekea katika gari la Simba kutoka hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tupo hapa tukiwa tunakusanya matukio yote ambayo yanayotokea hapa. Huyo ni Pape Ousmane Sakho akiwa anaingia ndani ya gari hapa tukiwa tunasubiri wachezaji wengine wengi kweli kweli hapa katika udimba hili katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyotazama wakiwa wanaelekea ndani kabisa. Huyo ni Mohamed Ouattara akiwa na yeye anapanda ndani ya ndinga akiwa anaenda kuchukua siti yake pale kwenda kupumzika Kutoka kule huyo ni mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi ni Aishi Manula akiwa anajiongea hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa na yeye anaenda kupumzika baada ya kupata safari kubwa kweli kweli huko. Huyu ni kocha msaidizi, kocha msaidizi huyo akiwa na yeye ameondoka, na kwa mbali namuona kocha Juma Ramadhani Mgunda naye pia akiwa ameshajiongea hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa pale kwa mbali akiwa anasalimiana na baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, wakiwa bado wanazungumza pale kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali wakiwa wanajadili moja wa maana moja ama nyingine. Huyu ni kocha Ramadhan Juma Mgunda akiwa anazungumza na vijana hapo. Namuona Kibu Dennis Prosper naye pia akiwa anatoka ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa naye anaingia kwenye ndinga gari. Namuona huyo Kibu Dennis akiwa na yeye anajongea pale akiwa amenuna kweli kweli, ni kwa sababu tu ya matokeo ambayo waliweza kuyapata kule. Namuona sasa Kibu Dennis yule ananyosha njia sasa, sijui anaelekea wapi, analipita gari lao la Simba. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Jean Otto Baleke naye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kule nchini Guinea. Huyo ni Jean Otto Baleke naye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mshambuliaji machachali na ukumbuke kwamba ameshafanya makubwa sana Simba tangu pale alipoweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Ananyosha mkono ni kama vile anataka kuzungumza. Sasa hapa tuzungumze naye kidogo.
Kiswahili aongee na Kiingereza pia aongee vizuri.
Kiingereza aongee vizuri.
Aongee vizuri.
Wewe unamtafsiria kidogo tu hapo, atuambie mchezo ulivyokwenda na matarajio yao katika mchezo unaofuata.
Sawa sawa. Watu na swege melekani ni kote wote.
Ah, bon, elekaki nango bien malgré topoli. Bon, kozonga nde tozongi, toluka togagner match oyo po tozala parmi les deux clubs oyo ezala qualifié quoi.
Wamesema mechi ilipita vizuri japo tumepigwa, lakini watajitahidi next match, yani watoe qualification kwenye timu mbili ambazo zitapita.
Wapinzani wao wanaofuata wanaitwa Raja Casablanca, anawaonaje?